Nifuatilie, ni hakiki ni nini impendezayo Mungu wangu, nitafute, nifanye bidii, nimtafute Mungu. Kila ninalo niweza nifanye kwa ajili ya kutafuta mapenzi ya Baba yangu, ili anikubali, ili anihesabie haki kwa njia ya kumwamini bila kumwona. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwa sababu Mungu ni kweli hatujamwona, lakini tunamtumikia kwa nguvu zote kama tunayemwona. Kama yupo anaonekana. Heri wewe ambaye unaamini pasipo kuona. Lakini yule ambaye anasema kwamba anatamani kumwona au anatamani kuona kabisa matendo makuu ya Mungu, kwanza aone ndio amtumikie Mungu kwa kweli, sijui itakuwaje. Lakini heri ukiamini kwamba Mungu yupo, ameziumba hizi mbingu, mimi mwenyewe kazi ya mikono yake, si inatosha tu kuamini. Hizi si sampuli jamani, sampuli ya imani. Anakulinda mwaka unapita, anakutunza. Hiyo tu si inatosha, umheshimu tu. Mimi sijajua, sijajenga, sija gorofa, sina gorofa. Mimi naacha bana kazi ya Mungu, naacha. Ndio maana utakuta mtu mara ya kwanza anaanza bidii, anaanza, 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 anakufika mahali anagota, anakwama. Juhudi ile na bidii inaisha. Yesu atusaidie, hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Ibrania 10 mstari wa 32. Wokovu wa kwanza. Hebu na wewe jipime. Je, wokovu wako, upendo wako na Mungu, imani yako ni bado ni ya moto au umepoa? Au umekuwa fugufugu? Yesu anasema ukiwa fugufugu ndio utapika. Au umeshatapishwa, au Yesu ameshakutapika huko tu kanisani kama desturi. Inawezekana Yesu ameshawatapika wengine, mimi sijui. Na mimi nakaza mwendo ili na mimi asinitapike. Najitahidi kumtafuta. Ndio maana utakuta kila siku nini kwenye jambo lolote, yote natamani anikubali, natamani nimpendeze, natamani, natamani, natamani. Maana anasema msichoke. Shida ya kutoka toka imeingia tu sasa hivi ni nini, wana wa Mungu? Soma Ibrania 10:32. Mungu akusaidie, unaweza ukawepo, hujabaki hata hujalala nyumbani, usipokee chochote, unarudi kapu tu kapu. Yaani una. Ndio maana imani ya watu wengine haizai. Mtu yuko kanisani anasikiliza, akishatoka yuko pale pale. Mimi nashangaa mtu anaweza kabeba mambo moyo, anaweza akaweka vitu vingi ndani ya moyo wake, lakini neno la Mungu hana. Yesu hana. Maana yeye amejaza watu, amejaza watu waliomuuzi, amejaza sijui nini, anawaza hivi kwa nini? Hivi nimfanyie nini? Hivi sijui nifanyie nini? Anapanga usiku na usiku, anapanga mbili. Anapanga, anapanga. Badala hata kumwambia Mungu, nitafanya nini ili nikupendeze? Natamani Mungu wangu nikuone. Natamani Mungu wangu nikuone, nishuhudie matendo yako makubwa kama wanavyoshuhudia watu wengine. Lakini yeye anawaza watu, huyu sijui nini, hana neno. Amesahau Yesu anasema mtu kumchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Unakaa na chuki ndani ya moyo wako, hata kama ni kweli mauzi yapo. Ndio maana wanafunzi asubuhi tulisoma kwenye Luka 17 kwamba hivi kweli wanafunzi waliona kama ya mambo ya imani ni hivi. Bwana tuongezee imani. Na hata hivyo hivi hivi haiwezi kutoka. Na yule anayeweza kusamehe ni yule ambaye anakaa kwenye maombi. Vinginevyo wengine watakuwa na vizazi, anakiza na huyu, anakiza na yule, anakinyonga na yule, mpaka Yesu anarudi na unaachwa. Wewe utajitetea, nilikuwa natoa pepo, nilikuwa kanisani, nilikuwa mshemasi, mzee wa kanisa, sijui. Utajitetea na macheo chako. Yesu hajui cha cheo. Yesu anaangalia moyo safi, moyo mnyofu wa unyenyekevu wa kumtafuta na kumtii kwa gharama yoyote. Hata kama unaonewa bila sababu, samehe 7 mara 70. Mungu akumwombe Mungu sana akuongezee imani, akuongezee nguvu ili uweze kustahimili. Vinginevyo ni vigumu sana. Ibrania 10 soma 32.
Biblia inasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
Hebu rudia.
Ibrania 10:32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
Mlistahimili. Kumbuka siku ya kwanza ulianza kwa juhudi, ulikuwa una bidii, moto ulianza kwa moto. Mtu hawezi kupita unahubiri Injili. Jamani Yesu anaokoa, jamani Yesu anakupenda, jamani Yesu anaweza. Unaweza ukaudhiwa, ukatukana, ukafanywaje, lakini ulikuwa unasamehe. Je, leo mbona umeusamehe tena? Imekwaje? Mbona kinyongo leo ukiweka aisee yule mbaya yule mbona na uko kanisani? Jamani wapendwa, imani ya kweli ina vita. Imani ya kweli ina mapingamizi. Ndio imani ya Yesu wetu. Naye alipingwa na alishinda mapingamizi makuu ya watu watendao dhambi katika nafsi zao. Tunakaa na wenye dhambi, tunakaa na watu wasiomjua Mungu hata ndani ya kanisa. Ndio maana Yuda ukisoma 1 mstari wa 3 anasema shindania imani uliokabidhiwa mara moja. Maana kuna wengine waliojiingiza humu kwa siri, wanaobadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Unajua ukiona mtu kama mwaka wa pili miaka habadiliki, ujue mtu labda ameingizwa kwa siri. Jilinde. Kazi yake manunguniko. Bwana atusaidie sana. Ukikutana na watu kama hao, kwa chochote chema au kwa kitu chochote kizuri humpati, utampata kwenye manunguniko, utampata akilaumu, ni kama vile anaelewa. Jiepushe, jihadhari sana. Asubuhi tulisoma